Wewe tunaona unapenda mambo ya Kamba vibaya sana.
Yes.
Tulikuona pia kwa Kamba Festival.
Of course.
Ukaingia kwa stage.
Of course.
Wakamba wakakuwa sawa kwa ngoma zako.
Wakafanya ile mambo yao.
Ehe.
Yes.
Lakini before the Kamba Festival, kuna kuanga na fununu.
Yeah.
The Kamba Festival should be for Kamba people only.
Okay.
Lakini Wakamba, how do you take that view?
Okay, that's a very good question actually. Since I started doing the media tour, nobody has asked me that question.
Vibes Mtaani.
Vibes Mtaani.
Vibes Mtaani. Vibes Mtaani.
Vibes Mtaani. Vibes Mtaani.
Umesumbuliwa na shida ya meno, umeuliza mimi nitasaidika wapi? Serenity Iceland Dental Care wamekuja Kitui kwa ajili yako wewe. Nimekuwa umesumbuliwa na meno, umeenda clinic mingi, lakini sasa Serenity Ice Dental Care wamekuja kukusaidia wewe. Wako pale Sea House building opposite Maguna Supermarket. Enda hapo na kila kitu itakuwa sawa. And guess what? They have a good plan for your budget. Serenity Ice Dental Care, installing your confident smile. Kama kawaida, it's your boy hapa hivi, Jonte Kay, the most vibrant MC, the king of new era vibes, where future sounds are fresh. Kama kawaida ukiniona mtaani, unajua ni vibes mtaani, vibes experience. Na leo watu wangu nimewaletea very expensive vibe. Very expensive vibe, very international vibe. So guys, if you are new, make sure you like, subscribe and comment. Today vibes done by Oga the Top.
Ndio hiyo sasa. Kila mtu jao.
Karibu sana Oga the Top.
Kele.
Uko fiti kabisa?
Asante sana. Niko fiti, huko aje?
Niko poa kabisa.
Alright.
Twende.
Haiendi hivyo. Hiyo ni ya nani?
What? Ya.
Hiyo ni ya Kioko. Ya Kioko ni kele. Hiyo ni ya Sami Kioko. Hiyo ya kele. Kele ni jao. Hiyo ni ya yangu na Ken Maria. Sio hivyo. Yes.
Inaenda aje hapo na Maria?
Yangu ni Gele tukase onya lalo pacha. That's the vibe. Yes.
Bidhaa, Oga, how did you reach Ken Maria? Or Ken Maria hapo Kambani ni legend.
Sina nini alinipea namba by the way. Nicholas Kioko akanipea namba, nikampigia simu, nikajitambulisha, nikaomba meeting, tukapatana, tukapiga story nini, alafu nikamwambia what I was looking at. And tara, here we are.
Bidhaa, what's your view kwa hiyo ngoma mlikuwa mmetoa na Ken Maria? 90%, not even 90, tuseme 70% of the comments, ilikuwa negative comments.
Yes. Okay.
Wanasema hiyo ngoma ni katini. Kwa kama tunaita katini.
Okay. Okay.
Okay, the quality of the video iko sawa, lakini the content iko hapo ndani wanasema ni kiko.
Okay. Okay.
What view yako?
But it is okay. You know, now that is now where you know they are watching. Because if you look at the song, it is less than a month old. We're already headed towards 300,000 views. Okay. And the comments are very interactive, which is good. I need those comments for interaction on my social. So it is a good thing it's working for me. However, I'll say this again. There is positive criticism and then there is hating. So my hater iko tu sawa. Hapo ndo tunataka. The positive criticizers, I hear you. And because I've heard you, we are working to do better. And eventually, we'll do that thing that will not be cutting it. Yes. But for this one, for me, iko tu sawa.
Okay.
That is why I'm promoting it. That's why I'm doing the media tour. That's why I'm over here. Iko tu sawa and I love it. Yes.
Tumeona pia umeanza kutembea Ukambani.
Yes.
Uko na chuo Ukambani, tunakuona hapa na pale, lakini around Kamba.
Yes. Yes.
What's your target?
Si nataka kuwa governor, si nimwambia. Nimwambia kitu na msikii. Governor wa hapa ni Machakos.
Hapa ni Machakos.
Machakos na Makueni na Kitui tu combine tuwe na governor mmoja. No, I'm just passing by to introduce myself to the Kamba people, na pia ninapita kuambia asante. Kwa wale wamenijua asante, kwa wale wenye wanijui najiintroduce.
Okay. Tuliona ulifanya collab na Ken Maria. Wasanii wa Ukambani ni wengi sana.
Yes.
Wenye pia uko na brand kubwa kubwa.
Yes.
Maybe uko na msanii mwingine unataka kufanya collab na yeye.
Yeah. Kasolo, Ndeke, Kativoi, Maima, Kasau, wako wengi.
Twende hapo kwa Ndeke Muthanga.
Yes.
Mbona unapenda kwa Ndeke sana?
Because hakuna vibe ka yangu. He's a truthful man. Ndeke anasema vile imekam. I like honest people. Then he's a vibe. He's funny. I like laughing. Mika unacheka, you wale magaldens, the easiest way to get to my heart, just be a happy person. Na yona. Kama you are negative, me I will avoid you. Mimi sitembeangi na watu wako negative. Yeah.
So unasema vibe ya Ndeke na yako zinaingiana.
Inapelekana sana.
Ehe.
Yes.
Okay, tuende hapo kwa Kambaland.
Okay.
Wewe tumeona unapenda mambo ya Kamba vibaya sana.
Yes.
Tulikuona pia kwa Kamba Festival.
Of course.
Ukaingia kwa stage, Wakamba wakakuwa sawa kwa ngoma zako.
Of course. Wakafanya ile mambo yao.
Ehe.
Yes.
Lakini before the Kamba Festival, kuna kuanga na fununu.
Yeah.
The Kamba Festival should be for Kamba people only.
Okay.
Lakini wakiona kwa posta waseme watu wengi wakuwe Kamba. How do you take that view?
Okay, that's a very good question actually. Since I started doing the media tour, nobody has asked me that question. Now this is what I would say. So kuna watu wana feel Kamba Festival needs to be for Kambas alone.
Okay.
It is actually not a bad thing to think that way. But you know, when you think that way, you are limiting your possibilities. Because if Kamba Festival is for Kambas alone, how do you export your culture? The idea for inclusivity and collaboration is to export your culture.
Okay.
Mkisii akikuja, Mkale akuje, Mkikuyu akikuja, waone. Wakitoka hapo wanatoka na news. Wakamba wanafanya hivi na hivi na hivi, wacha pia tufanye hivi tusaidie. The same ukienda Luo Festival and uende wapi, it's supposed to be a compilation of a couple of great talents. But ukisema tu, oh, hii tu ni yetu tu peke yake, then kidogo. A festival is a celebration of culture.
Okay.
Now you need to show other people your culture. That's why it's a festival. Si Kamba night.
Festival.
Kama ni Kamba night, ama Kikuyu night, ama Luo night, haya, nyinyi wachache mfanye your night. When it is a festival, when you do color festivals, you whatever festival, you want people to come and enjoy this culture.
Okay.
That's why ukienda unapata chakula za Wakamba. Unapata hapo hivyo kuna hii yenye sipendi inaitwaje? Hii mbaazi, nzou.
Nzou.
Unapata kuna nzou, unapata kuna usu, unapata kuna sijui nini, sijui hizo vitu zote. Unapata hizo mafood hapo, delicacies, you understand the culture. Of which also something I would also recommend wanaweza ongezea kwa all these Kamba the festivals we do, not only Kamba Festival, tulete pia wale the traditional people. For example, kama mko na traditional like band venye Waluhya wako na Isikuti, Wajaluo wako na Maurutu na nini, let's also fuse those people, the traditional dancers and everything, and also a few elders. So during the day, people can also learn the cultures, and then now you keep the culture pure and you pass it from generation to generation. But ukilimit, inaisha tu na nyinyi hapo. Yep.
Tumeona umeleta sana wasanii wa Ukambani.
Yeah.
Maybe do you see Kamba entertainment industry promising in the future?
Future gani? Hata saizi Kamba hii industry imeshika bro. Wewe unajua kina Maima kuna pesa ngapi kina Kasolo? Wewe, unajua pesa Kasolo wanatengeneza wewe. Ama Maima, ama Kero Maria. Bro, Wakamba kuna do. And the good thing about Wakamba wanasapotiana na wanapendana. Unajua kuna Mkamba fulani ambaye perform na kama wana dance hapo, wana dance nayo, wana vibe nio, wanapiga the whole night magoti tu. Ni kupepeta tu, ni kufanya nini? Kamba industry is very promising. The only issue that I've seen with Kamba industry ni kupigana sana kwa wasanii. Oh, hii ni dance style yangu. Sijui, I'm like, yo, it's just a dance style. Oh, sijui hii ni nini yangu. Sijui, I'm like, no, provided someone has not plagiarized your creation, it's a good thing. The more the merrier. So hiyo tu nimeona kugongana tu, but the rest iko sawa. Wakiacha tu kugongana kamba moja, ah bro, nobody can stand before the Kambas. Nobody can. And the same thing even goes even to politics.
Okay.
Even your political leaders, wakikam tu pamoja, ah, ain't nobody got that. Mko na leaders wengine wanoma, kina Mutula, Senator Mutula.
Yeah.
Senator Mutula ni governor.
Yeah.
Mutula, governor.
Yeah.
Mutula ni governor. Uangalie Wiper leader Kalonzo, uangalie Charity Ngilu, uangalie huyu governor wa Machakos, the lady Wavinya.
Wavinya.
You have some leaders who are actually doing some things. But wakikaa tu pamoja hivi, ah bro, nobody ain't got nothing on chaos. Yeah.
Tumeona umeingia sana kwa siasa.
Yeah.
Sasa hii, to me you have the qualities zenye mwanaume anafaa kuwa nazo ndio aitwe mwanaume.
Yeah.
So like maybe in future una plan kuingia kwa siasa?
Sasa si mimi mwambia mimi nataka kuwa governor wa Machakos. No, no, I'm not getting into politics anytime soon. It's not something that is in my plans for now. But you know, later on, Mnaweza shtukia nimekuwa PS ama CS ama nimekuwa president. You never know. So I will never say never. However, mimi ati nataka sijui kuwa MP, sijui kuwa MCA, sijui kuwa nini. No. For 2027 and maybe 2032, it's nowhere in my mind. Me for now niko tu, I want good governance. Na inafika point by the way unaona watu wafanye kazi ya maana, unaenda unaichukulia huko juu. Unajua ukichukulia juu ndo ni easy, ndo unasaidia. Ukichukulia hapa chini unapata the same system is rotten. Yeah. So mimi kidogo saizi politics, no. Mimi tu ni media house, naita ma politicians wanakaa chini wanajiongelesha, wanaongea, wanakuwa wakienda. Yeah.
We have seen you interacting with bloggers from Nairobi, bloggers from Machakos, and even bloggers kutoka maeneo tofauti tofauti.
Yeah. Yes. Yeah.
Maybe mimi ni blogger kutoka Kitui, kutoka all the way from Kitui.
Yeah. Okay.
Maybe are you planning to visit watu wa Kitui? Maybe you have some vibes with them.
Yeah, the only problem Kitui ni mbali. Kitui ni mbali. So what I will tell bloggers is this, eh? The digital space has changed. Nowadays you go to the news. The news does not come to you. The mountain never goes to Mohammed. Mohammed goes to the mountain. So you want to get some juice from Nairobi. Or from people from Nairobi. Kuja Nairobi, get the juice and we post. Na hata ukipostia Nairobi, mtu anafikiria umepostia Kitui. Someone does not have to come all the way to Kitui for us to do this. You are from Kitui, si ndio? Tunafanya interview Machakos. Because me, I just been told, hey, this is a blogger from Kitui, amekaa niko like, yes, tufanye. I'm not even sure if you wanted to do an interview ama you thought we were going to do an interview. Probably ningesema no, tupige tu picha then niende niko like, I'm here. Alafu wasa wamekuwa kind enough to allow studio zao, tuna shoot hapa, tuko na light zao, tunaongeza bill. But unajua ni kindness. But because you came, umepata hii. So I might not have gotten the time to go to Kitui, but when I'll be doing labda the show, I'm going to huko Mama Safi, Kitui ama wherever, ama loko huko wote, wherever I'm going, nikienda huko ni mimi na blogger. So hapo unapiga, mimi wasina story ati tusika tusiongee kwa nini? How many people do you have that are following you?
TikTok subscribers YouTube sahii ni 2 point something K, 2.5.
Subscribers YouTube? Do you know those 2,000 people, those 2,500 people, they followed you for a reason.
Yeah, sure.
And those 2,500 people are watching this, kuna wale wako wamenijua, but because nimekaa hapa sasa wamenijua. Na automatically utaenda TikTok na whatever na mtu ataona, hey, umeinterview Obina. Now it will also endorse you. Now you'll get an interview with the next person. Ukae na Rick B, ukae na Kioko, ukae na Maima, ukae na because of kumbe ni msee pia anajituma. So that is how collaboration works. But mimi nikaa nimekunyima ati because uko na 2,000 followers sasa.
Yeah, sure.
Exactly. So definitely I can do interviews with any blogger, provided just doing positive news. Mi sipendi negativity. Kama negative, usinitafute.
Nimesikia kusema Mama Safi. Bidhaa Mama Safi, okay, tunajua Mama Safi ama Parkside Villa is one of the biggest
Ndio hiyo. Ndio hiyo. And Ken told me.
pale kwa Kitui.
Yeah.
Maybe nimesikia ukitaja, are you cooking something for us?
Yeah. I'm planning to do a show. I'm doing a show in Ukambani, and Mama Safi Parkside Villa is one of the places that Ken recommended. Na I recommend Loco, Wote, I can recommend Hornbill, Machakos, ama Golf Club. There's another one more place that nimesahau. He recommended like 4 or 5 places that we will do an event for. So my manager is in talks with the guys for Kitui. Ikiwezana, let's go and have a good time. Yeah.
Okay, Bidhaa, congratulations to yourself. You are dad, right?
Why you by the way it? No, not by the way it. They are meant to congratulate you.
Yeah, congratulations Oga Obina the top.
Yes. You don't by the way it.
You have kids, eh? You have kids.
Yes, I.
Pia tunaona kwa mitandao you have
Yes, I. Ngoja, that's a question ama statement?
statement.
No.
Statement kwa question. Yeah, okay.
Okay.
You have kids.
Yes, I do.
Pia tunaona uko na some media platforms mingi mingi.
Yes.
Like how do you multitask family and media?
Scheduling. Create schedule, time ya kuspend na family na time ya kutafuta kazi. Yeah, but tena kuna level zingine ukifika unajipata sasa unatafuta kazi sana mpaka saa time unaspend na watoto tena ni kidogo. Yeah.
Okay. Tukimalizia, pale kwa Kitui date 9.
Okay. Yes. Yes.
Niliambia watu wangu nakuja, although nilikuwa naomba tu, sikuwa najua kama utakubali interview bila. Thank you so much.
Okay.
Nikaambia watu wangu wanakuja date 9 August. Tuko na show ya wanarika inaitwa Kipawa Show.
Okay.
Itakuwa hapo hivyo Kitui in the County Gardens.
Okay. Okay.
One of also the biggest hotels pale Kitui Town. Na Kipawa Show, wase wa Kitui mayouth wakuje
Onyesha vipawa zao.
vipawa zao, maybe tuone vile in one or the other tunaweza lift Kitui industry juu sahii iko chini, tuangalie vile tunaweza inua.
Okay.
Maybe kwa hiyo show yetu unaweza to support.
Kwambia watu wa come. Yeah, come through and Perform and also wawekezaji, sponsors, the ones who have some money, they want to come around. The young man is doing something good for the young people in Kitui, the Kitui leadership, from the governor to the deputy governor to the MPs wa hiyo area. Kama mazee wa support mazee. Tukianza hivyo ni you've started.
Yeah, sure.
The first one might not be as good as you might intend, but do it concurrently. Unafanya kwanza, unafanya pili, utafanya tatu, utafanya nne. Maybe hata ya 10 ndio itakayokushika, then you get the returns. But wewe usifanye sasa ukifikia unaenda kutengeneza pesa nayo. Sasa ile watu wapige pige, watu waone, watu wajuane, watu wajue Kitui kuna talent ni nini, then we grow from there. Yes.
Ah, msanii, ticket yako ni 200.
Okay.
Si maybe ulipia wananchi kadhaa bana wakuje show.
Oh, watu wangapi?
Ehe. Wawili.
Watu wawili.
As in ticket ni 200.
Ni 200 bob.
Yeah, 200 bob.
Okay.
Ukitaka VIP ni 1.
What are you giving the winners?
The winners, kuna awards, eh? Maybe kutakuwa na modeling, kutakuwa na rapping, kutakuwa na wale wa music, wale wasanii wa music. Maybe kuna ile budget tumeweka ya wale top 3 in every category watapewa this amount ama this award.
So number 1, 2 and 3 wa kuimba na warekodi ya ngoma, and I'll pay for their audio studio. Number 1, 2 and 3, and then number 1 tutafanya pia nitafanya video. Yeah, so that is better than buying tickets for 200 bob.
Yeah, sure.
So number 1, so mnaweza ukachukua namba mtaorganize. So number 1, 2 and 3 tutafanya audio wote, then number 1 tutafanya audio na video. Yes, sawa.
So watu wangu, So watu wangu, umesikia watu wangu wa Kitui, vile Oga Obinna amepromise kitu kingine poa sana.
Ati
Amepromise kitu kingine poa sana.
Yes.
So guys, tukimalizia, ambia wasanii wangu kitu na maybe waambie wanifollow manzi tukimalizia.
Mumfollow mazee tukimalizia. No, support the young man anajituma mazee, and thank you so much for watching. Thank you for the support mazee. Wale watu wake 2000, asanteni sana, mshikilie hapo. Alafu sasa hiyo 2000 kila mtu ainvite watu wengine wawili. Alafu tusonge sasa, tukitoka tu tuingie 4, tuingie 6, tukisonga mpaka 100,000. Pole pole tu and then get there. But asanteni sana for the support.